Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa Februari 14 mwaka 2025, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC, mchezo ambao unatarajia kuanza majira ya saa 10 jioni siku ya Ijumaa, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 15, sare ni mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 42 na wao kuruhusu mabao 7, goal difference ni mabao 35 wakiwa na pointi 46 katika nafasi ya pili. Lakini Young Africans wanakwenda kukutana na KMC ambao wao wapo katika nafasi ya saba wakiwa wamecheza michezo 18, wameshinda michezo 6, sare michezo 4 na kupoteza michezo 8. KMC wamefunga mabao 13 na kuruhusu mabao 23, goal difference ni mabao 10, yani wanadaiwa mabao 10 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya saba ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Historia inaonyesha head to head katika michezo 10 ya mwisho Yanga kukutana na KMC, basi KMC yeye ameshinda mchezo mmoja, sare ikiwa ni mchezo mmoja, na Young Africans kwa upande mwingine ameweza kushinda michezo 8. Kwa hiyo tunaona Young Africa kwa upande mwingine dhidi ya KMC anakuwa mbabe kweli kweli. Na mara ya mwisho kukutana ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu ya NBC, Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao ulichezwa tarehe 29 mwezi wa 9 2024, ambapo bao la Yanga likifungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo wanakwenda kukutana katika mechi ya duru la lala salama, Yanga wakihitaji alama 3 ili waweze kurejea kileleni, KMC nao pia wakihitaji kupata alama ili waweze kukaa katika nafasi nzuri za juu ili kuweza kwenda kushiriki michuano mikubwa ya klabu bingwa ama kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile bado nao pia wapo katika resi ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya KMC ama Kino Boys? Like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi kuelekea katika mchezo huu, ama unaiona Young Africans ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club anayefahamika kwa jina la Hamdi, kwa upande mwingine ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kusimama mchezaji Israel Patrick Mwenda. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina Shadraki Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Ibrahim Ahmadi Bacca, huku center back namba 5 ni Dickson Job the Shark, Big Brain Defender. Eneo la kiungo namba 6 klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kuanza na Khalid Aucho, huku winga namba 7 akianza mchezaji anayofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 klabu ya soka ya Yanga wanatarajia kuanza na Max na mchezaji anayofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Basi, huku mshambuliaji kinara ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji Young Africans ni Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na mchezaji anayofahamika kwa jina la Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika kiwango bora sana. Na winga namba 11 klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanatarajia kuanza na Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki cha Young Africans. Je, kwa upande wako wewe unaiona Young Africa ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma maoni yako.